Mtaja Mheshimiwa Doto Jason Bahemu, Mheshimiwa Asma Mwinyi atamalizia.
Vijana tulikuwa ni kama idara, lakini tunashukuru kwa mara ya kwanza katika uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi vijana tumekumbukwa, tumetolewa kuwa kama idara. Sasa tumekwenda kupewa wizara rasmi ya kuweza kwenda kushughulikia matatizo yetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunampongeza sana kwa sababu tunanga kwamba hapo mengi ambayo yanakuja kwa ajili ya vijana. Mheshimiwa Aweso kakangu huwa anasema kwamba asiyeshukuru kwa kidogo hata kwa kikubwa hawezi kushukuru. Kwa hiyo sisi vijana tunashukuru angalau kwa hili tu la kutupa wizara yetu sisi vijana. Hili tu peke yake. Tunashukuru kwa hilo, mambo mengine mengi yanakuja, Mheshimiwa Rais atakwenda kuyamaliza. Lakini vile vile naomba nimpongeze kakangu Mheshimiwa Waziri, ameeleza katika hotuba yake mambo ambayo ameyafanya tangu amekabidhiwa hii wizara. Ni wizara mpya, lakini ameeleza mlolongo mambo mengi sana ambayo yamefanyika ndani ya kipindi kifupi. Kwa hiyo tunampongeza yeye pamoja na watendaji wake. Tumekuwa tukiona vile vile ambapo wanaenda katika maeneo mbalimbali, anakunywa chai na bodaboda, anakula mandazi na mamalishe. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais hakukosea kumpa Mheshimiwa Joel kuwa msimamizi wa sekta yetu sisi vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto zote ambazo zinahusu vijana wingi, lakini kimoja tu, tunahitaji fedha, tunahitaji pesa, sio kitu kingine chochote kile. Sasa pesa inapatikana kupitia kwa hivi vitu mbalimbali, sijui kuna ajira, sijui kuna ujasiriamali, sijui kuna vitu kama hivyo ambao mwisho wa siku unaona kijana anahitaji pesa. Kwa hiyo hata mipango mingine yote ambayo tutakuwa nayo, kama kijana hatakuwa na pesa, ina maana hatuna uhakika kama vijana sisi tutakwenda kuridhika. Lakini kwa sababu changamoto kubwa sana ambayo inatajwa nyingine ni changamoto kubwa ya ajira. Sasa kama vijana tukitendewa haki katika eneo letu hili kwenye hii wizara yetu ya vijana, vijana tukatendewa haki tukapata yale ambayo tunahitaji, na maana hata changamoto ya ajira, tatizo la ajira kwa nchi yetu itakwenda kupungua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu vijana wengi ndio ambao wanapata ajira, na ni kwa bahati mbaya kwamba ukiangalia jinsi ambavyo mambo yanaenda, hatuoni kama kuna mwanga wa tatizo la ajira kumalizika kwa siku za karibuni. Kwa hiyo ambacho kinaweza kufanywa na serikali ni tunalipongeza sana. Lakini kabla ya benki ya vijana haijaanza, sisi vijana hapa katikati tunaishije? Tumeona tulipewa shilingi bilioni 200, lakini naungana na wabunge wenzangu wengine wote ambao wamesema kwamba zile bilioni 200 zimeenda tofauti na vile ambavyo sisi vijana tulikuwa tumetarajia. Zimeenda katika maeneo mengine mengi ambayo wengine hatuwezi kujua huko kuna kiasi gani wala huko hatuna kiasi gani. Lakini kwa kipindi hiki ambacho bado tunasubiri benki ya vijana ianze, changamoto ruzuku. Kwa hiyo changamoto ya ajira kwa vijana, changamoto ya ukosefu wa kipato kwa vijana, sasa hivi tunaomba serikali basi ichukulie kama ni swala la dharura. Serikali ikichukulia kama ni swala la dharura, ina maana hata ile bilioni 200 ambayo tumepewa ambayo imeenda katika maeneo mengine tofauti, serikali tunaomba ituongezee. Sisi vijana tunaomba serikali itukopeshe, twende tukapambane, tutafute fedha, hizo fedha tutarudisha. Kwa sababu katika maeneo ambayo serikali inapeleka ruzuku, serikali inapeleka ruzuku ili mambo fulani yafanyike vizuri. Lakini sisi hatutaki ruzuku, tunaomba mtukopeshe hizo fedha. Tukopesheni sisi vijana na mtutengenezee mazingira mazuri ya kuzirejesha, lakini vile vile mtutengenezee mazingira mazuri ya sisi kukubali kukopesheka. Kwa sababu changamoto kubwa ambayo inatukabili sisi vijana ni kwamba utaenda utaambiwa njoo na dhamana, utaambiwa vitu mbalimbali ambavyo lazima upeleke kwa ajili ya kupata mkopo. Lakini kama serikali ikitudhamini yenyewe, serikali ina watu mpaka ngazi ya kijiji, mpaka ngazi ya kitongoji, ina watu ambao ni wasimamizi. Kwa hiyo mimi nikiomba mkopo, mtajua Doto anakaa sehemu fulani, mwenyekiti wake wa mtaa ni fulani, mtendaji wa kijiji ni fulani, hasiwezi kutoroka na hizo fedha hata kama sina dhamana, lakini niaminini nyinyi kwa kitambulisho cha NIDA, kwa vyeti vyangu vya shule, kwa uongozi wa serikali ambao uko pale, mniamini mimi, mnikopeshe ile fedha, alafu muone baada ya muda mrefu kama sitakuja kurejesha. Tukirejesha na wenzetu watapata, na mkitupa, changamoto ya ajira itabaki ni historia. Kama leo mwanafunzi ambaye amemaliza chuo kikuu anaweza akaenda Kariakoo pale, akaenda kaongea na mtu mwenye duka, akamwambia naomba t-shirt 10 nende nikauze, nikishauza nitakurejeshea fedha yako na mimi nipate cha kwangu. Mtu mwenye duka anamwamini yule mwanafunzi. Kwa nini serikali isiwaamini sisi? Mheshimiwa Mwenyekiti, imani tulionao kwa serikali yetu ni kubwa sana. Na haya mambo ambayo tunayaomba tukidhamiria kwamba yanawezekana. Tumesikia fedha ambazo zimeenda, sijui content creators, sijui nini, kila sehemu ambazo fedha zimeenda unaanza kuona watu wanakuwa wengi katika lile eneo. Sio kwamba watu wanafanya vile vitu, lakini ndiko wameona ambako kuna nini, ndiko ambako kuna fedha. Kwa hata zile fedha bilioni 200 zingebakizwa kwa vijana, sisi vijana ndio tunajua tunataka tufanye nini. Msitulazimishe kwenda sijui kufanya hiki, kufanya hiki, kufanya hiki. Mngepeleka kwa vijana pale, sisi tutajua zile bilioni 200, Joel atajua yeye na vijana wenzake, Tuzigawane vipi tuende tukafanye kazi tuweze kurudisha marejesho. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kubwa ambayo inatukabili sisi vijana nyingine ni kuwa walalamishi. Lakini tunakuwa walalamishi kwa sababu kuna kikundi kidogo cha watu ambao wamejipa usemaji wa vijana, kwamba wao ndio wasemaji wa vijana. Lakini kile kikundi sio kikundi sahihi. Ni kikundi ambacho hakina suluhisho la vijana lolote. Ni kikundi ambacho kinatufundisha sisi kulalamika sisi vijana. Sasa naomba niongee na vijana wenzangu wa Bunge, vijana wenzangu Tanzania. Tusikubali kuingizwa kwenye huo mkenge wa kuwa walalamishi kwa sababu ya watu wachache. Tunaye Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tayari amekwisha onyesha mwanga kwamba matatizo ya vijana yanawezekana. Tusikilize sauti zinazotoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kijana mwenzetu ambaye ameminiwa, huyo ndiye awe msemaji wetu sisi vijana. Tusikubali wahuni wengine wakabeba ajenda ya kutusemea sisi vijana, wakati sisi vijana tupo na tunajua kwamba matatizo yetu yanatafutiwa ufumbuzi kwa jinsi ambavyo dira imeonyeshwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nilikuwa naomba niwaase vijana wenzangu wa Bunge pamoja na vijana wenzangu kote kule tuliko, tukatae wahuni. Tumsikilize Dr. Samia Suluhu Hassan na waziri wetu. Hao ndio wamebeba maono ya sekta vijana na sio mtu mwingine yote yule. Baada ya kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.